Wakati tunafanya mkutano wa kwanza wa mwaka mwezi Novemba tarehe 29, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi nchini ambao umeanzishwa kwa sheria, pamoja na mambo mengine mengi, tuliwaagiza na wao wakaahidi kutekeleza. Tukasema katika fedha kidogo ambayo inapatikana kwenye mfuko kama ziada inayoweza kutumika kusaidia jamii, huduma kwa jamii kwa namna mbalimbali, isiishie tu kujenga vyoo. Kweli kwenye shule tunahitaji vyoo vya kutosha. Isiishie tu kujenga madarasa, ni kweli tunahitaji madarasa. Isiishie kununua madawati, ni kweli tunahitaji madawati. Lakini tuliwakumbusha wenzetu, na nachukua tena nafasi hii kuzikumbusha na taasisi nyingine zote nchini zinapokwenda kutoa fedha hizi za kusaidia jamii kutoka kwenye taasisi zao, iwe ni taasisi za serikali, iwe ni taasisi za umma, iwe ni taasisi nyingine yeyote ama mtu mwingine yoyote, akumbuke tunalo kundi la wenye ulemavu katika nchi yetu, na wao wanahitaji huduma maalum kama wanavyohitaji wengine. Tunapoona kwenye shule za msingi wanahitaji madawati, tukumbuke kwamba wako wanafunzi kwenye vyuo, wako wanafunzi kwenye shule za msingi ambao ni wenye ulemavu, na wao wangehitaji badala ya madawati labda wangehitaji viti vya kuwaongezea mwendo. Kama katika shule za msingi tunahitaji kuwapelekea watoto wetu labda kompyuta mpakato kwa ajili ya kuwasaidia kuandika, kujifunza teknolojia mpya katika masomo yao, tukumbuke kwamba tunazo shule, tunavyo vyuo, watoto wetu na vijana wetu wanasoma wenye ulemavu wangehitaji mashine hizi za kutoa maandishi kwa nukta nundu ili kuwasaidia wenye ulemavu na wao wafaidike na elimu katika nchi yetu ya Tanzania.
Kubwa ambalo napenda niwaambie watu wenye ulemavu, wanafunzi na wasiokuwa wanafunzi, ni kuweka ile nia ya kuendelea kujiamini, lakini pia kujitambua, lakini pia kujithamini, lakini pia kujikubali, kwa sababu usipojikubali wewe hakuna mtu mwingine atakayekuja kukukubali. Usipojithamini wewe hakuna mtu mwingine atakuja kukuthamini. Kwa hiyo neno langu ni hilo kwamba muendelee kujikubali na kujitambua, lakini pia kutia bidii. Kama ni mwanafunzi, tia bidii sana katika masomo yako. Kama ni mwajiriwa mfanyakazi, tia bidii sana katika kazi yako, kwa sababu huo ndio ukombozi wa mtu mwenye ulemavu. Watu wenye ulemavu oye! Yombo hoye! Mheshimiwa Magufuli hoye! Si mnamfahamu eh? Kama anatupenda sana eh? Mheshimiwa mgeni rasmi, kubwa ambalo utalifanya siku ya leo ni kupokea hizi mashine maalum za kudurufu maandishi ya kupapasa, yani nukta nundu, kwa ajili ya wenzetu wasioona. Mheshimiwa mgeni rasmi, vifaa hivi ni muhimu sana kwa watu wenye ulemavu, lakini kwa kundi la wasioona. Ni kwa nini ni muhimu? Vifaa hivi vitawawezesha kuwaweka katika ile dhana nzima ya ujumuishwaji. Mtu mwenye ulemavu anapopatiwa vifaa ambavyo vinakuwa vinamwezesha kutekeleza majukumu yake, anakuwa anawezeshwa kuwa katika ujumuishwaji. Kwa hiyo atajumuishwa katika elimu, lakini hatimaye atajikuta amefikia kwenye eneo la ajira na hatimaye kujikomboa na kuondokana na utegemezi na uombaomba. Kwa Mheshimiwa Waziri, vifaa hivi ni muhimu na vimekuja kwa wakati mwafaka sana. Baada ya kusema hayo, naomba nitumie nafasi hii kutoa shukurani za dhati kabisa nikiwa kama naibu waziri ninayeshughulikia masuala ya watu wenye ulemavu kwa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, lakini kwa uongozi wa mfuko huu ukiongozwa na mkurugenzi ndugu yangu Mshomba, niseme kwamba Mungu aendelee kuwabariki sana kwa tendo hili kubwa ambalo mmelifanya.
Na pale ambapo mnapata nafasi basi muendelee kufanya na Mungu ataendelea kuwabariki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, najua unakumbuka wazi kwamba mwaka jana mfuko wa fidia tulifanya mkutano wetu mkuu wa mwaka wa kwanza kule Arusha mwishoni mwa mwezi Novemba 2017, na katika mkutano ule, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliahidi kutoa msaada kwa watu wenye ulemavu na tulisema kwamba tungependa sana basi kuchangia katika kugharamia manunuzi ya mashine maalum za kuchapa na kudurusu nukta nundu, yani kama alivyosema mtangulizi zinaitwa braille machine. Hivyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba kuwepo kwetu hapa leo ni utekelezaji wa ahadi ile ambayo tumeitoa tangu mwaka jana. Jumla ya mashine ambazo tumenunua ni 13 zenye takriban thamani ya shilingi milioni 33.8. Tuna imani kwamba zitasaidia sana wenzetu wenye ulemavu kwa maana ya wasioona, kwa kuwafanya wafanye kwa ufanisi masomo yao, lakini pia kuwa na ufanisi baadaye katika kazi, kitu ambacho kitachangia sana katika ukuaji hata wa uchumi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua pia kwa kufanya hivyo tutakuwa tumechangia kwa kiasi kikubwa katika swala zima la ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, kitu ambacho Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaweka msisitizo sana kila anapozungumza na sisi katika utaratibu wake wa kutenda kazi.